Na kama unavyojua kwamba Diamond Platnumz alienda kutuwakilisha huko nchini Misri kwa ajili ya kulikuwa na tuzo fulani hivi za mpira zilikuwa zinafanyika hivyo, kwa akateuliwa Diamond kuwa kama mwakilishi na vitu vingine kama hivyo. Alituwakilisha vizuri pale, unajua, na baadhi ya picha nyingi sana zina trend sana na zinazungumziwa sana. Na miongoni mwa picha hizo ni kuna ile picha fulani hivi ambayo alipiga Diamond pamoja na wakubwa fulani hivi wa huko Misri, amepiga nao picha waheshimiwa fulani. Ile picha imezua gumzo na watu wameanza kuiposti na watu wengi. Yani unajua mtu ukishafikia hatua ya kupiga picha na watu wakubwa kama wale, unajua katika nchi za wenzetu kidogo kuna level fulani hivi ambayo umefikia, ni so amazing. Sasa Diamond Platnumz amepongezwa kupitia hilo, lakini miongoni mwa watu ambao wamempongeza kupita maelezo ni nani? Aunt Ezekiel. Sasa the way alivyompongeza Aunt Ezekiel, unajua bana, kunyanye kuku akinyabata kaarisha. Sawa, wengine wote wamempongeza, lakini Aunt Ezekiel eti kwa kuwa ameongea neno fulani hivi amazing, ndo watu wakawa wanasema oh, anajipendekeza, oh, kwa kuwa sababu ndo bosi wa mumewe, sijui nini na nini. Lakini wengine wote hawajasema, ila Aunt Ezekiel ndo kaonekana kwamba kafanya nini kitu kibaya na vitu vingine kama hivyo. Iko hivi kwenye hiyo picha ambayo mimi imepostiwa, unajua watu wengi sana wamecomment, hata Diamond mwenyewe alipost, lakini hata Esma vile vile. Hata vile vile Esma aliposti kwenye Instagram page yake kama kumpongeza kaka yake, yani kwamba da, umetisha mzee kupiga picha namna hiyo na ile suti yake ambayo alimnunulia Uncle Shamte na vitu vingine kama hivyo. Sasa Aunt Ezekiel yeye akatoa post, yani akamwambia, akasema kwamba yani hapa ka comment kwenye hiyo picha anamwambia Diamond, ila wewe fala ni star mamae. Yani design fulani hivi anamwambia yani wewe fala ni star. Yani Diamond Platnumz wewe ni fala ni star, lakini ndio hivyo yani kuna ufala ndani yake na vitu vingine. Unajua fala, unajua kama kuna matusi mengine ni kama kivumishi tu. Fala sio neno baya. Unajua ni kama neno mpumbavu, mjinga, yote hayo yapo kwa hata kwenye maandiko matakatifu yapo. Kwa ni kama tu yani ni kama vivumishi fulani hivi, ni ile fala ni kama unamsifia mtu fulani hivi. Na ndio maana utakuta wakati mwingine hata mimi kuna kipindi fulani hivi msemo fulani hivi ulikuwa umenijaa, unajua kuna ile misimu fulani hivi kwamba kitu kinakuwa kinakukaa kichwani. Ukitaka kumsifia mtu unasema da, ila wewe jamaa nyoko sana. Sasa mtu kwa mara moja akinisikia reaction yake atasema da, kumbe Mary naye mbona umeanza kutukana lini? Lakini kumbe ni kwamba unamsifia mtu, yani design fulani hivi kwamba wewe ndio hivyo, yani umemsifia mtu kwamba nyoko sana, ina maana yani wewe mtu mbaya. Yani kama unavyomwambia mtu wewe ni mbaya, alafu ni kama opposite, yani kwamba yani ni mzuri kupitiliza na unamwambia nini ni mbaya. Kwa unavyoita nyoko ina maana dawa jamani sikuwezi na kupigia saluti, ina maana ni uko vizuri kupitiliza. Na ndio maana hapa huyu akamwambia wewe fala ni star, unajua. Kwa hiyo Diamond lakini naye mwenye pale akacomment na kusema na kumwambia kwamba anakumwambia Aunt Ezekiel, nikirudi itabidi tuongee ile issue yetu, aha, mama Kuki, mama yake Kuki na vitu vingine kama hivyo. Diamond akacomment. Kwa haja panic wala ni kusema da, huyu jamaa mbona kaniita fala. Unajua, kwa hiyo jambo la kawaida tu, isitoshe huyu ni kama shemeji yake. Unajua Mose Iyobo ni jiko lake ili, yani ni kama ni mke wake japokuwa bado hawajafunga ndoa. Na sababu kubwa sana ya kupatana Mose Iyobo na Aunt Ezekiel, daraja kubwa liko kwa Diamond Platnumz. Unakumbuka siku ile ya party, birthday party ya Aunt Ezekiel, Diamond alifanya mavitu pale mpaka nini design fulani hivi Mose Iyobo na Auntie kuanzia pale wakapatana. Lakini main source ama yani chanzo kikubwa cha wao kupatana ni Diamond Platnumz, na hata aliongea mwenyewe, yani anapenda sana ikapa, anatamani sana warudiane, na ni kweli wakarudiana. Kwa ndio maana unaona utani mwingi, japokuwa sisi unajua sisi ndo tunasema labda eti anajipendekeza sijui nini na nini. Sawa, lazima ajipendekeze. Wewe unasema anajipendekeza sana, lazima ajipendekeze kwa sababu ndio bosi wa mume wake. Mose Iyobo hapa akivuruga hapa ina maana hana pesa tena, hana kazi. Ndio maana hata shemeji na yeye unajua bana da kweli dunia ni duara. I mean Mose Iyobo, bila Mose Iyobo Aunt Ezekiel wala asingejulikana kihivyo kwa Diamond Platnumz. Yaani sasa hivi ni kama ndugu, yani kuna undugu fulani hivi. Unajua mtu yote ukifanya kazi na Wasafi ni kama kuna undugu fulani. Mbali na utimu, lakini kama kuna ka undugu fulani hivi lazima kawepo. Na ndio hivi sasa mpaka Aunt Ezekiel unapozungumzia Auntie sasa hivi ni kwamba yupo naye kwenye timu ya Wasafi kwa sababu hata mume wake yupo huko na vitu vingine kama hivyo. Unajua kwa ndo hivyo. Baada ya hii kitu eti Aunt Ezekiel amuita Diamond Fala. Yaani design fulani hivi ameshindwa kuvumilia zile hisia zake kwa kumsifia kistaili hiyo kwamba mimi nikusifieje sasa ili unielewe kwamba hapa nimekusifia, basi ngoja nikuite Fala.
Unajua, kwa ndo ndicho alichokifanya kwamba amefanya hivyo kwa ajili ya kumsifia. Hata yeye mwenyewe vile vile una staili yako ya kumsifia mtu, yani vile huyu jamaa mpuuzi sana, lakini sio mpuuzi kwamba karibu, upuuzi wake ni kwamba kafanya vizuri. Kwa kila mtu ana slogan yake, the way anavyomsifia mtu. Na kuna lile tusi ambalo ukisema kabisa ukilitamka unajua kabisa hii kuna ukakasi ndani yake kabisa, unajua unaona ni tusi. Lakini hii ni fala, ni neno la kawaida sana. Kwa upande wake nani huyu? Aha, ni kwa upande wake Kerima Story eti akasema eti ni star, kaeka vimoji vya kucheka, akamwambia Aunt Ezekiel, unajua kumpamba kaka, nifundishe na mimi nianze kula mashavu. Yaani design fulani hivi kama unajua kumpamba, unajipendekeza, unajitahidi sana kujipendekeza kwa kaka, imradi tu ndo ile mapenzi yaongezeke na vitu vingine kama hivyo. Ni kweli unajua hapa Aunt Ezekiel alivyosema hivyo, Diamond akamjibu, akachukua hata muda akamjibu akamwambia kwamba akamwambia Aunt Ezekiel, nikirudi itabidi tuongee ile issue yetu mama Kuki, mama yake Kuki, hatujui ni issue gani ambayo walikuwa wameiacha kiporo kabla ya kuongea, ila ndo amempromise kwamba akirudi kutoka huko Misri basi itabidi waongee ile issue yao, sijui issue ya kuoana na Mose Iyobo, sijui ni issue gani, mimi hatujui, mimi na wewe hatujui, ila ndo hivyo bana, Auntie ameshindwa kuzuia hisia zake za ni namna gani aweze kumsifia, ni namna gani aweze kumwambia basi ili aelewe kwamba ametisha kinoma. Akaamua kutumia msemo huo ambao kwa watu wengine huko unaonekana kama da, mbona kama staili ya kujipendekeza na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana Kerima Story akasema mbona unajua yaani umempamba design fulani hivi, unajua kupamba mama. Kwa hiyo tuelekeze na sisi wengine ili tupate mashavu. Unajua ukiwa karibu na hilo waridi basi lazima nayo tanukia. Na kwa asilimia kubwa sana Auntie ameanza kujulikana na hata followers wengi wanaanza kumfuata kwa sababu ya huu timu aliokuwa nao kwa Diamond, huu timu aliokuwa nao kwa WCB. Na bila ya huyo Mose Iyobo basi hata huyu Auntie tusingefuatilia kihivyo. Ameanza kufuatiliwa sana baada ya ku break up na Mose, ameanza kufuatiliwa sana baada ya kurudiana na Mose, na mengi kama haya ndio yanaendelea. Wamekuwa ni mabesti sana, besti sana na Diamond Platnumz kupitia Mose Iyobo. Kwa lazima mambo kama haya yafanyike kwa sababu ana ukaribu unaoelekea kwenye nini? Kwenye undugu. Huwezi ukaona kitu chochote kile kinachofanyika bila participation ya nani? Ya Aunt Ezekiel. Kwa sababu ni kama family, unajua yani ni kama family unapomzungumzia Aunt Ezekiel. Kwa issue ndio iko hivyo. Sijui wewe mtazamo wako ni nini, unahisi na yeye anajipendekeza au anampamba pamba tu ili azungumziwe na yeye, ama amefanya kosa kumsifia kwa staili hiyo? Unahisi hapo amefanya kosa au amemtusi au ni vipi? Basi nakupa uhuru wa kudropisha comment yako hapo, maoni yako kuhusiana na hii habari kwamba Auntie alivyowasilisha ama alivyozungumza, alivyoshindwa kuzuia hisia zake kwa Diamond, ilikuwa namna gani aweze kumsifia, akaamua kumsifia kistaili hiyo hapo, kwamba akamuita hivyo kwamba yani wewe ni fala, yani wewe fala ni star, yani wewe Diamond ni star, yani ile kutumia neno Diamond akaona kwake alitoshi, ngoja nimpe hii kitu na isitamfaa. Iko hivyo sasa. Nini mtazamo wako kuhusiana na hili? Lakini vile vile tutadropisha hapo like yako, usisahau kushare, kulike na kusubscribe pia. Nikutakia wakati mwema.